Na masuala ya kisiasa. Pia kuna habari zingine za uchaguzi wa madiwani ambao tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa tayari imeshatoa maelekezo. Kwa hiyo kuna habari tofauti tofauti katika magazeti ya leo, kwa maana kwamba hakuna ile habari kuu ambayo inakuwa katika imejumuisha katika magazeti yote kabisa. Kwa hiyo kila gazeti limeanza na habari yake ambayo inaona ni muhimu kwa siku husika. Lakini niseme tu labda habari ambayo kidogo baadhi ya magazeti imechukulia kama ndio habari kuu ni kuhusiana na Lazaro Nyalandu kujiuzulu. Kwa hiyo ni magazeti kama matatu ndio yamechukua kama ndio habari kuu kwa siku ya leo, lakini magazeti mengine yamekuwa na habari tofauti tofauti. Asante sana. Na mtazamaji, nikusomee sasa ni dondoo za magazeti, nikusomee kwa uchache katika kurasa za mwanzo za magazeti yaliyotufikia katika studio yetu ya TBC1 hapa Mikocheni, jijini Dar es Salaam. Pia nitakusomea kwa uchache katika kurasa za nyuma ambazo zenyewe ni mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na tuanze na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari kuu, CCM yamuwahi Nyalandu bungeni. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 8, na pia kuna habari picha inaonyesha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akikata utepe kuzindua rasmi maabara 10 zinazohamishika kwenye hafla iliyofanyika Dar es Salaam jana. Uchaguzi wa madiwani kugharimu shilingi bilioni 2.5. Ni habari ambayo pia ipo katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Mwanamke acharangwa mapanga achinjwa. Kwa undani wa habari ipo katika ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza, CCM yaionya Chadema. Na pia kuna habari picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Watanzania wanaoishi mjini Toronto nchini Canada juzi. Bilioni 400 kumaliza tatizo la maji Arusha. Majaliwa awapa changamoto Watanzania wanaoishi Canada. Kama unavyoona kuna picha hapa ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu akizungumza na baadhi ya Watanzania wanaoishi nchini Canada. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa kwanza, Nyalandu wasema kuhama CCM uamuzi mgumu wa tatu kwangu, ni baada ya uvumi kuzagaa kuwa ameamua kujivua wanachama kutokana na kuanza kuhojiwa kuhusu ufisadi. Bunge lasema halijapata barua yake, lakini limepata ya CCM iliyoandikwa siku aliyoitangaza kujiuzulu. Na pia kuna habari picha ambayo inamuonyesha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia chama cha Mapinduzi CCM Lazaro Nyalandu akiwa pamoja na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu jana katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya anakoendelea na matibabu baada ya kujeruhiwa kwa risasi. TAMISEMI yasitisha ajira mpya za afya. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi. Waliobomolewa Kimara wa mwangukia Magufuli. Mahakama ya juu ya ahirisha uchaguzi mkuu nchini Liberia. Ni habari hiyo ya kimataifa kutoka huko nchini Liberia. Na habari nyingine, furaha nyingine kwa Malima, DPP amfutia kesi ya shambulio. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa kwanza, kujiuzulu Nyalandu mkanganyiko. Inamuonyesha hapa picha ya Lazaro Nyalandu na pia baadhi ya viongozi wengine wa serikali na chama pia, akiwepo spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai pamoja na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole na viongozi wengine. Uchomaji vifaranga waibua mjadala, na pia kuna picha Adha mkazi wa Kimara Mwisho Priska Renato akisonga ugali kumradhi nje ya ilipokuwa nyumba yao iliyobomolewa jana jioni kwa kudaiwa kujengwa ndani ya hifadhi ya barabara ya Morogoro Dar es Salaam. Gazeti la Rai, Nyalandu sasa aitesa Chadema. CCM yatamba kuchukua kata zote Arusha. Na gazeti la Daily News ambalo lenyewe mahususi andikwa kwa lugha ya Kiingereza, wauzaji wa dawa feki wajisalimisha, ndio habari kuu katika gazeti hili la Daily News. Tuangalie sasa katika upande wa michezo na burudani, na tuanze na magazeti ambayo ni mahususi kwa habari hizi za michezo na burudani. Okwi awashitaki Yondani Dante. Chirwa ataka mkataba mpya mapema Yanga. Mahakama yatupa pingamizi la Wema. Samatta Awania tuzo mchezaji bora Afrika. Gazeti la Bingwa na lenye upande wa michezo, Ajib Jeuri awagawia wenzake minoti mazoezini. Ngoma amchefua Cannavaro. Samatta atinga tuzo ya mchezaji bora Afrika. Tuangalie magazeti mengine katika ukurasa wa michezo na burudani. Katika gazeti la Rai ukurasa wa nyuma kabisa, ligi kuu Tanzania bara, kiatu cha dhahabu chaibua ushindani, ni Al Ahly au Wydad mabingwa Afrika? Ni swali hilo. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo, Samatta Aubameyang vitani tuzo ya mchezaji bora Afrika. Gazeti la Mwananchi, Samatta atajwa tuzo za CAF, Simba Yanga zawekewa mtego. Na pia kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa Yanga Amissi Tambwe na wa kushoto pamoja na Thabani Kamusoko wakitoka uwanjani baada ya wenzao kumaliza mazoezi kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Nyota hao bado hawajaanza mazoezi kutokana na kuwa na majeruhi. Gazeti la Uhuru upande wa michezo, TFF kumradhi, yaibana mbavu Simba, na pia kuna picha inaonyesha mashabiki wa timu ya Olympiacos wakimvamia nyota wa Barcelona Lionel Messi kwa lengo la kumkumbatia wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya.